Vinaweza vikawa positive, vinaweza vikawa negative. Kwa namna moja kwa watu wengine vikaonekana kama vinakujenga, wengine vikawa kama vile vikaonekana wewe umeviridhia, kumbe pengine hata wewe mwenyewe haufahamu. Nataka nifahamu hivi, huwa unaonaje kuona watu, baadhi ya watu influencers, watu maarufu wengine mtandaoni wakitumia jina lako kwa namna ambayo pengine inaweza kaonekana kwa picha mbaya? Mfano kilichotokea juzi Leaders Club pale kati ya Mwijaku, Stan Bakora pamoja na Juma Lokole, watu mpaka wanapigana, in which picha kubwa ilikuwa pale ni Harmonize, na wengi wakiportray kwamba Harmonize ndio watakuwa wamewatuma hawa kuja kufanya hiki walichokifanya. Wewe unachukua hatua gani? Umebless kile kilichofanyika pale na maybe ulijaribu kuwacheki pia?
I mean, that's a good question. Kwanza kabisa mimi nilivyoona hiyo situation, mwanzo nilijua labda Mwijaku anatania, maybe aliona kwamba huyu anatania. Lakini Mwijaku he's a very smart, he's smart. Na hata nikiwa nasema kwamba ni number one influencer, sio kwamba nilikuwa nimezungumza tu kwa kuropoka. He's smart, anajua kwamba afanye kitu gani kwa wakati gani. So lakini pia ni mtu ambaye anadeal na spotlight. Unaona, anajua kabisa kwamba nikifanya hichi ndio kitu ambacho kinazungumziwa. So nikideal nacho there is a way na yeye pia kitaonekana yupo kwenye hicho kitu. So which is ni kitu kizuri. Kwa hiyo mwanzo alipoanza nikajua ni utani, lakini baadaye kuna mbona kama anafanya serious. Lakini kwangu mimi haikunikera kwa sababu alikuwa hamtukani mtu yoyote. He was just talking about love, you understand? So mimi sikuona kama ubaya, lakini ubaya umekuja kuingia pale baadaye walipoanza mambo ya kugombana na hadi kupigana, nikaona kidogo that's too much, kwa sababu I'm a man of peace, mimi napenda amani, napenda upendo. As long as kwamba alikuwa anazungumza kuhusu mimi, sawa, it's fine. Sasa kama sijamtuma of course. Lakini sasa kwani anazungumza kitu kibaya? Hamtukani mtu, anazungumza tu kwa uzuri. And kingine ambapo niliona kwamba so the guy is very smart, alipomengage mpaka kiongozi wa dini akawa anafanya dua pale tu, wale vipi dua zimework kwenye
Zinafanya kazi.
so that was good. Lakini alipofikia mambo ya kushikana nini, kwangu mimi sikuona vizuri. Inawezekana kwao au mwingine ameona ni vizuri, lakini kwangu mimi sikuona vizuri kufikia mambo ya kushikana mwenyewe, kwa sababu tuseme labda alikuwa ni utani, lakini unajue unaweza ukamsukuma mtu akadondoka akapata ajali pia. Unaona bwana, tushashuhudia ajali za hivyo. Kwa hiyo hapo kidogo haikuwa more fun, lakini before mimi nilikuwa excited, mimi nilikuwa naangalia huyu anataka kufanya nini, huyu anataka kufanya nini, hapo nikimpigia simu hapokei. Kwa hiyo mimi nilikuwa excited kujua pia, nikaona sasa nilipoona pale nikaona wow, nice. Nilipofikia huko mwisho mambo ya kushikana shikana nini, I didn't like that. Lakini at the end of the day it's fine, it's alright. Mimi sina shida na hiyo kabisa.
Kwa hiyo ulipenda ile theme ya Harmonize kurudiana na Kajala.
I mean, yani mimi ninachomaanisha nilipenda ni kwamba kwanza kabisa mimi siwezi kurudiana na ex wangu yote. Just know that. And hilo takiwa lijue, siwezi kurudiana na ex wangu yote. But I don't have a problem with any ex. Kwa sababu na mimi ni watu ambao wameplay nafasi kwenye maisha yangu to be who I am right now. Na kati yao ukimtaja pia, ukimtaja Kajala pia, ukitaja huwezi kumwacha kumtaja. Ukiniuliza kitu gani nimekuwa nacho proud huu mwaka, nitakwambia kwamba nilijitahidi wakati namaliza matatizo yangu, like I don't wanna, sitaki nipite sehemu afu mtu aninyoshe kidole. So of course I talk to her, naongea naye mshikaji kabisa, I don't have any problem. So sometimes I talk to her. Unajua hapo mwanzo kulikuwa na maneno maneno, unajua unapo na situations zinapotokea kila mtu anaangalia ana behave kivyake, si ndio? Kwa kumekaa na maneno back and forth, nadhani wote tunajua maneno kutukanana and all that, lakini nikaona what's the point? So I made it to the point kwamba tunaweza tukasalimiana, tunaweza tukaongea. There was one day nilienda kwenye event ya Sister Lamata pale, walikuwa wanafanya donation ya cancer something, kuwachangia ya Ocean Road pale. So nilikuwa naenda pale, bahati mbaya, unajua unapoenda sehemu kukutana na mtu huwezi jua yupo kwenye mood gani au kuna nini. Kwa bahati mbaya nikajiepusha tu ile kwamba usikute mtu labda yupo kwenye mood tofauti, alafu waandishi wa habari walikuwepo, alafu ikawa iko sawa. So nikawa nimeturn other way, lakini ikatafsirika kama like sikutaka kumsalimia, nimemkwepa. I felt bad kwa sababu sio mtu mbaya, sio mtu mbaya, oh, I can confirm to you. Na hata kitu chochote au mtu yoyote anakuwa na good side na bad side. Kwa hiyo sidhani kama mimi ni mtu wa kufocus na bad side ya mtu, na focus na good side. Kwa hiyo sikuipenda ile, lakini ndo maisha. So I managed to sit down with her na kaongea. So anaendelea na maisha yake na mahusiano yake, familia yake, and I'm doing alright. And I just want to take my time to know who and what time is supposed to be in a relationship so far. Nikisha kuwa tayari nitaambia, na naomba mheshimu maamuzi yangu. Sitaki, sitotaka ushauri, sitotaka ushauri chochote. Yeah, so yeah, we good. Yeah. Thank you so much jamani. Mungu awabariki sana.
Una swali lolote?
Cheki pia.
I mean, that's a good question. Kwanza kabisa mimi nilivyoona hiyo situation, mwanzo nilijua labda Mwijaku anatania, maybe aliona kwamba huyu anatania. Lakini Mwijaku he's a very smart, he's smart. Na hata nikiwa nasema kwamba ni number one influencer, sio kwamba nilikuwa like, nimezungumza tu kwa kuropoka. He's smart, anajua kwamba afanye kitu gani kwa wakati gani. So lakini pia ni mtu ambaye anadeal na spotlight. Anajua kabisa kwamba nikifanya hichi ndio kitu ambacho kinazungumziwa, so nikideal nacho there is in a way na yeye pia kitaonekana yupo kwenye hicho kitu, so which is ni kitu kizuri. Kwa hiyo mwanzo alipoanza nikajua ni utani, lakini baadaye kuna mbona like mbona kama anafanya serious, lakini kwangu mimi haikunikera kwa sababu alikuwa hamtukani mtu. He was just talking about love, you understand? So mimi sikuona kama ubaya, lakini ubaya umekuja kuingia pale baadaye walipoanza mambo ya kugombana na hadi kupigana, nikaona kidogo hey, that's too much, kwa sababu I'm a man of peace, mimi napenda amani, napenda upendo. As long as kwamba alikuwa anazungumza kuhusu mimi, sawa, it's fine. Hata kama sijamtuma of course. Lakini sasa kwani anazungumza kitu kibaya? Hamtukani mtu, anazungumza tu kwa uzuri. And kingine ambapo niliona kwamba oh, the guy is very smart, alivyoengage mpaka kiongozi wa dini akawa anafanya dua pale tu, wale vipi dua zimework kwenye.
Zinafanya kazi.
So that was good. Lakini alipofikia mambo ya kushikana nini, kwangu mimi sikuona ni vizuri. Inawezekana kwao au mwingine ameona ni vizuri, lakini kwangu mimi sikuona vizuri kufikia mambo ya kushikana mwenyewe, kwa sababu tuseme labda alikuwa ni utani, lakini ujue unaweza ukamsukuma mtu akadondoka akapata ajali pia. Unaona bwana, tushashuhudia ajali za hivyo. Kwa hiyo hapo kidogo haikuwa more fun, lakini before mimi nilikuwa excited, mimi nilikuwa naangalia huyu anataka kufanya nini, huyu anataka kufanya nini, hapo nikimpigia simu hapokei. Kwa hiyo mimi nilikuwa excited kujua pia, nikaona sasa nilipoona pale nikaona wow, nice. Nilipofikia huko mwisho mambo ya kushikana shikana nini, I didn't like that, lakini at the end of the day it's fine, it's alright. Mimi sina shida na hiyo kabisa.
Kwa hiyo ulipenda ile theme ya Harmonize kurudiana na Kajala?
I mean, yani mimi ninachomaanisha nilipenda ni kwamba kwanza kabisa mimi siwezi kurudiana na ex wangu yote. Just know that. And hilo takiwa lijue, siwezi kurudiana na ex wangu yote. But I don't have a problem with any ex. Kwa sababu na mimi ni watu ambao wameplay nafasi kwenye maisha yangu to be who I am right now. Na kati yao ukimtaja pia, ukimtaja Kajala pia, ukitaja huwezi kumwacha kumtaja. Ukiniuliza kitu gani nimekuwa nacho proud huu mwaka, nitakwambia kwamba nilijitahidi wakati namaliza matatizo yangu, like I don't wanna, sitaki nipite sehemu afu mtu aninyoshe kidole. So of course I talk to her, naongea naye mshikaji kabisa, I don't have any problem. So sometimes I talk to her. Unajua hapo mwanzo kulikuwa na maneno maneno, unajua unapo na situations zinapotokea kila mtu anaangalia ana behave kivyake, si ndio? Kwa kumekaa na maneno back and forth, nadhani wote tunajua maneno kutukanana and all that, lakini nikaona what's the point? So I made it to the point kwamba tunaweza tukasalimiana, tukaongea.